Tunashukuru sana mpendwa msikilizaji kuwa pamoja nawe kwa muda kama huu. Furaha yetu ni kwamba Bwana ametujalia neema tena hii. Hii ni redio yako Sauti ya Msalaba, kama unavyosikiliza redio yako pendelevu. Tumeshukuru Mungu kwa kuwa ametujalia kuwa na muda kama huu ambao tumepata neema tena ya kuandaa kipindi kipya ambacho utakifata kila siku kwa muda kama huu ambacho Bwana ametujalia kuandaa, ingalao matatizo tunayo ya kifundi, ila tumejaliwa kuongeza kipindi kama na hiki. Tumejaribu kuangalia na kuomba, na uongozi na mwelekeo ambao tumeupata ni kwamba tupate kuanza kuzungumzia, na kipindi chenyewe kinaitwa Jamaa Msingi wa Jamii, yaani la famille base de la société. Na najua wako wengi ambao wanaonisikiliza. Tutajitahidi ili kwamba ujumbe tutakaoutoa kwenye kipindi chako hiki upate ujumbe uwe msaada kwako, kwa jamaa. Hata kama ungifata kipindi hiki ukiwa na watoto, naamini ya kwamba hamtakuwa skandalize. Tutajitahidi kuyatumia masemwa ambao hayataleta matatizo ili kwamba mpate kutufata vizuri. Na kipindi hiki kitaandaliwa kwa Swahili, ila kwa leo kinafanywa na mimi peke yangu hapa, ila kuna nyakati nyingine utajisikia tunachanganya walimu wa intervenant wengi mbalimbali wakiintervenir. Maana katika kipindi hiki kunakuwa siku spesialement tutazungumza juu ya jeunesse, kuna siku tutazungumza juu ya wamama, kuna siku tutazungumza juu ya wababa na watoto wadogo, kuna siku tutazungumza juu ya comment encadrer les adolescents, wale ambao mara nyingi wanakuwa shida kwa jamaa kwa siku kama hizi ambazo pamekuwa mchangamano mkubwa. Na nilitaka tupate kuzungumzia na kwa kuingilia katika kiingilio cha somo letu na kwa kipindi chetu cha kwanza tutazungumzia mtazamo wake Mungu kuhusu jamaa. Na kabla sijaendelea, naweza kusema Bwana awabariki nyote popote mnavotufata, na wasiendelea kufata kipindi chako, na wasalimu na kuwatakia heri na fanaka. Tutazungumzia leo mtazamo wake Mungu kuhusu jamaa. Elewa na kujua ya kwamba jamaa ni yenye kushambuliwa na kuendelea kuharibika, kuendea uharibifu wa kila aina. Siku tunazozipitia, jamaa ina matatizo, familia iko atake sana, na usisahau ya kwamba jina ya kipindi chetu ni Jamaa Msingi wa Jamii. Hatuwezi kosa kuzungumza kwa siku ya leo kuangalia mtazamo wake Mungu kuhusu jamaa. Unajua, wa ulimwengu wameanza kupana mtindo mpya ya jamaa, ila kwa bahati mbaya imekuwa chanzo ya uharibifu mkubwa. Tunapoangalia vile dunia inavyoendelea na vile watu wanapochukua jamaa, imepoteza msimamo mkubwa. Watu wengi wamechanganyikiwa, na hata jamaa imekuwa katika hatari kubwa na kushambuliwa. Ndipo sasa unapoangalia vile maendeleo yanavyowabeba watu, watu wamejifanyia mtindo mpya wa jamaa. Hiyo yote imeleta matatizo mengi na kuwaletea shida walio wengi. Na mtindo huu wa kisasa kuhusu jamaa imeleta machozi mengi. Wakati mwingine kuna maswali yanayokuja ndani ya vichwa vyetu na vichwa vya walio wengi na wasikilizaji wetu wapendwa. Je, katika Biblia, ndani ya Biblia kuna mfano wa jamaa? Nataka nikwambie ya kwamba Biblia Wala uumbaji ulipoanzwa, Mungu hakudharau kitu kama hiki. Yaani kuna mawazo ambao Mungu aliyokuwa nayo na ambayo anaendelea kuwa nayo kuhusu jamaa, na yanabaki yale yale hadi leo. Mungu alipoumba dunia aliona ya kwamba ili dunia iwe na uheri, pawe mahali ambapo patakuwa uheri, Mungu kaumba jamaa. Na katika mpangilio wa Mungu kuhusu jamaa unabaki huo huo hadi leo. Na tunapozungumza kuhusu jamaa, hata Yesu Kristo alipokuwa akifundisha hakukosa kugusia jambo hili. Na alipopewa maswali kuhusu jamaa, Yesu jibu yake ilikuwa kuwarudisha watu kwenye mwanzo. Yesu aliwaambia watu kuhusu mwanzo. Hapo mwanzo mambo yalikuwaje? Mwanzo ya mambo yote. Elewa na kujua ya kwamba katika mwanzo kunaonekana pia mwanzo ya jamaa. Tunaposoma kitabu hiki cha Mathayo, Mathayo 19 mstari wake wa 4 na kurukia mstari wa 8, kuna maswali ambayo Yesu alikutanana nayo, na unapoangalia vizuri yale maswali yalitokana na watu ambao walikuwa wamechanganyikiwa katika fikara zao, na walitafuta njia ya kulegalize desordre yao waibebeshe kwenye kichwa chake Yesu. Na ndiyo maana andiko hili wakati mwingine kama hauelewi context ya andiko hii inaweza kuchangana kama vile wengine wamechanganyikiwa. Tunaposoma Mathayo 19 nao mstari wake wa kwanza, nitaanzia pale. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu. Objectif yao ilikuwa kumjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu Yesu, hapo ndipo nataka kugusia. Unajua watu ambao walikuja na swali hii walikuwa katika maisha fulani ya desordre, na walipenda Yesu alegalize desordre yao sexuelle. Walipenda Yesu aweke muhuri kwenye machanganyikio yao. Ukiangalia vizuri juu, Biblia inasema yale maswali waliyaleta kwa Yesu kwa malengo ya kumjaribu. Makusudi yao ilikuwa kumjaribu Yesu. Mpendo unayenifuata, nakwambia hiki ni kipindi chako kinaozungumzia kuhusu jamaa, na kama nilivyosema kwa mwanzoni, kipindi hiki kinaitwa Jamaa Msingi wa Jamii, Famille Base de la Société. Yawezekana umetupata kwa katikati. Alafu Yesu akawajibu akawaambia kwenye mstari wa 4, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke na mtu mke? Yaani Yesu wanapomswali lile swali ambao walijibaze na wanajiapuye kuyale ambayo aliyoyaruhusu Musa, na Musa alikuwa tayari amewaruhusu. Sasa ukiangalia vizuri, hao watu waliokuja kumjaribu Kristo hawakukuwa mwa ile eta ya yale mambo ambayo Musa aliruhusu. Walikuwa mambo mengine ambao walitafuta walegalize. Kama leo watu wanapenda wafanye jamaa ya mtindo wa kisasa, une famille yenye inakopie dunia, yenye inakataa kutii neno la Mungu, na ndio mtindo wa jamaa ambao wale watu wanaosema wa maendeleo wanatuletea. Mtindo wa jamaa wa sasa ni mtindo gani? Watu wanaanza kuonesha kama familia haiwezi kuwa composée tu na baba, mama na watoto.
Wanapenda kuonesha kwamba kuna style mpya ya familia yenye ko compose na baba mwanamke na bibi mwanamke na baba mwanaume na bibi mwanamke. Sijui tutamuita kama ni bibi wala ni nini. Iya mtindo huo wa jamaa uko diaboliki. Hata kama wangeutetea hiyo, unajua ulimwengu kwa sasa, makusudi ya shetani ni kuinua kila kitu ambacho kilicho kinyume na mpangilio wa Mungu, na ina matokeo mengi katika zile nchi ambazo wamelegalize mambo kama ya homosexuel, ya lesbian. Fikiria mwenyewe mtoto ambaye atazaliwa mnyumba ambao baba yake ni mwanaume, mama yake ni mwanaume, jamaa iko pembeni yake, familia sawasawa na modele ya Mungu. Maana hapa Yesu anaonyesha kwamba Mungu alipoumba aliumba mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Yaani familia iko compose kwanza, debi ya familia ilianza na mume na mke, kisha matokeo ya jamaa, matunda ya jamaa wanakuja kujitokeza ni watoto. Acha tujaribu kufikiri kwanza, mimi na wewe msikilizaji, huo mtindo wa jamaa si mtindo wa kichekesho huyo. Wakati mtoto anaevoluwa anaenda kwa masomo, anaona kuna mwenzao ambayo wazazi wake wanaleta kwa masomo. Wale wazazi kuna baba na mama, lakini yeye anaelekea kwa masomo anakuja na baba mwanaume na mama mwanaume. Hiyo ni mpangilio wa shetani ambao una matokeo mabaya. Waitike wasipoitika, wapende wasipopenda, watuite majina wanayoyataka, lakini elewa ya kwamba tutasema na tutalalamika na kuambia kwamba ulimwengu unaenda kwenye uharibifu mkubwa. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Hiyo ni jibu. Ukishuka kwenye witi, akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikukuwa hivi. Yaani kwa sababu ya mioyo yenu migumu, hadi leo watu wanaendelea kuwa na mioyo migumu. Yaani hapo mwanzo katika mpangilio wa Bwana hakuumba jamaa kwa ajili ya matengano, hakuumba jamaa kwa ajili ya wake na wake na mke na mke, hakuumba jamaa kwa ajili ya mume na mume, ila kwa sababu ya uharibifu ambao umeingia, imeharibu mambo. Ndio utajikuta Yesu katika kuwajibu anawarudisha kwenye mwanzo. Katika moja ya misio yenye Yesu ilimleta duniani ni kurudisha uumbaji kwenye mwanzo. Msemo huu kuhusu hapo mwanzo unarudiliwa mara tatu naye Yesu Kristo pia na Mtume Paulo. Katika Agano Jipya tunajikuta yale mambo yameruduliwa. Hiyo yataka kutuamanisha ya kwamba msimamo wake Mungu kuhusu jamaa unabaki huo huo toka uumbaji wa dunia hadi sasa. Elewa ile. Wewe ambaye labda ulianza kuiga mtindo mpya huu wa jamaa, tuna vijana wengi wetu wamechanganyikiwa. Kuna wengine wanaingia katika yale mambo kwa sababu ya mateso, sababu wale watu ambao shetani anawatumia kuharibu jamaa wana pesa nyingi ambazo wanagabulia vijana wetu ili kuwaingiza katika mambo haya ya machanganyikio yao. Huu msemo wa kuhusu hapo mwanzo, Yesu anarudisha kwa mwanzo, hata Paulo kauzungumzia, na Mungu anabaki na hiyo hiyo msimamo toka uumbaji hadi sasa. Mungu anajua kama familia iko compose na baba na mama pia watoto. Upande wake Paulo anakuja kutuonesha ya kwamba huo utashi wa kutunza jamaa ni alama kubwa inaonesha wala inaomtambulisha Mkristo wa kweli. Mtu hawezi kujiita Mkristo wa kweli wakati ndani yake anadharau jamaa, wakati ndani yake hana ile Utashi wa kutunza jamaa. Ndio maana unaposoma vizuri maandiko sasa, tukipima kuuliza rafiki yetu Timotheo, na tutamtaja kwamba ni Timotheo wa kwanza, ni rafiki. Maana ndani ya Biblia kuna marafiki. Tumesema rafiki mmoja anaitwa Mwanzo, mwingine rafiki anaitwa Mathayo. Wako wengi ambao ukikosa la kufanya watafute wale watakusaidia. Ndio maana ninatafuta kumuita tena mwingine mmoja ambaye ni rafiki, tena ni mwenye hekima sana za ajabu. Tumtafute huyu Timotheo wa kwanza ambaye kwa usemo mwingine nitasema anapatikana kwenye 5 na kwenye mstari wa 8. Tunaposema 5 mstari wa 8 umeelewa mara moja tunasema nini? Huyu Timotheo wa kwanza huyu sura yake ya 5 mstari wa 8, tumuulize naye anatupa hekima gani kuhusu jamaa. Nimesema kama vile nimekuambia, unapoona mtu anadharau jamaa, hana utashi wa kushughulikia jamaa, jua ya kwamba hata Ukristo wake utakuwa na mashaka. Tunaweza kusoma hapo tusikie Biblia inasema nini kwa wale wapendwa wetu. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yaani ni kusema nini? Narudilia usemo huyu. Wafaransa wanasema si quelqu'un ne prend pas soin de ceux de sa maison, prendre soin. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, kuwatunza. Huu usemi wa Swahili ndio mimi naufurahia. Tukisema juu ya kutunza, prendre soin. Unajua kama mganga anampokea mgonjwa ambaye ana matatizo, anamtunza ili atoke katika hali aliyokuwa ndani na kumrudisha katika hali nzuri. Na wakati unapomtunza mtu unajilinda sana ili kwamba usiongeze matatizo kwa matatizo aliyokuja nayo. Na katika jamaa ya watu waliokombolewa na mpangilio wa Mungu wa jamaa, ili kuwatambua pia watu ambao wamekutanana na Kristo kikweli kweli na ambao kweli wanastahili kuitwa Wakristo wa kweli, kwanza wanapaswa kuwa karakterize na hiyo hali ya kutunza wale walio wa kwao, yaani wale wa nyumbani mwake hasa. Narudilia, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ameikana imani. Basi jaribu kuangalia jinsi unavyoishi ndani ya jamaa lako. Labda wewe unajiita Mkristo, na nimekuambia kwamba nazungumzia hapa mtazamo wa Mungu kuhusu jamaa. Mungu anaipa jamaa nafasi kubwa sana. Acha tujaribu pia kuangalia, maana tumezungumza msimamo wa Mungu kwa jamaa, na nataka kugusia matakwa ya Mungu, la volonté de Dieu. Mungu ana yale ambaye yeye anayataka kwa jamaa, na katika yale matakwa ya Mungu kwa jamaa, wala volonté ya Mungu kwa jamaa, kuna jambo hili nzuri sana ambalo Yesu akawaambia. Yesu akatuagiza kumuita Mungu kuwa Baba, Baba yetu. Ndani yake Kristo sote ni kama dada, kaka na dada, yaani kama kaka na dada, si sote ni kaka na dada. Kanisa laitwa bibi harusi, naye ni Kristo ndiye bwana harusi, na huko patafanyika karamu ya mwana kondoo. Na Yesu alipokuja ili kuonesha umuhimu wa jamaa, anatuagiza kumuita Mungu kama baba. Na pakiwa baba, kuna pia watoto, na unajikuta kwamba haikuishia pale, kuna kia kuonekana na bibi harusi mwanamke ni kanisa, na harusi itakuwa ya mwana kondoo. Ebu mpendwa, Unayenifata, ikiwa Mungu ameitwa, amechukuliwa kama mfano kwetu sisi, sio mfano. Ikiwa Mungu ni baba yetu, inahitajika wewe kama baba, jamaa inapasha kuwa na baba na mama na watoto. Nitazungumzia siku zijazo majukumu ya baba, majukumu ya mama, majukumu ya watoto, devoir ya baba, devoir ya mama na devoir ya watoto. Kwa nini Yesu anatuagiza, anatufundisha kumwita Mungu Baba? Sikiza nikwambie, ikiwa wewe baba hautakuwa mfano mzuri wa baba ndani ya jamaa, itafanya watoto wako wawe na ugumu ya kumpenda Mungu kama baba. Maana watoto tunaowazaa, ili tuwaambie ya kwamba Mungu ni baba, sisi wa baba, inahitajika wauone kwamba baba ana umuhimu gani ndani ya jamaa. Baba ana yale majukumu yake, ana protéger famille, ana pourvoir kwa besoin ya famille, yeye ndio sécurité ya jamaa yake. Na sio hiyo tu, anaonesha jamaa upendo, anatia discipline ndani ya nyumba yake na mambo mengi ambayo tutazungumza siku zijazo. Katika Israeli baba alikuwa tena yeye ndio alitoa sadaka ya jamaa. Kwa usemo mwingine, yeye ndio kuhani wa jamaa, na yeye baba ndiye anaonesha image ya Mungu wake ndani ya jamaa na kuwafundisha watu kumjua ule Mungu wake. Ndiyo maana Yesu anatuagiza kumwita Mungu Baba. Na haikuishia hapo, hata Mtume Paulo anapozungumza mambo mengine ya kiroho anaonesha umuhimu wa ubaba, akitumia usemi huu wa baba kuwaita wale watoto wake ambao amewazaa katika imani. Tunapoangalia rafiki yetu huyu wa Korinto wa kwanza huyu ambaye pia nimewaambia ni mwenye hekima na busara huyu, ukitafuta kupona unamsikiliza. Huyu wa Korinto wa kwanza anasema hivi kwenye sura yake ya 4 mstari wa 15. Msikilize kama ukiwa naye kwa sasa, akisema na masikio yako, kwa masikio yako. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamuna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Paulo anakiaonesha relation ya baba na watoto. Anaonesha kwamba hata wangekuwa na walimu 10,000 katika Kristo. Na ndio maana nataka nikwambia hata katika mwili, hata mkartie mungekuwa multitude ya bapapa, mkwe multitude ya bamama, ule wako hautamshanjaka, anabaki yule yule. Kuna vitu hauwezi kuvishanje maisha, ni kushanje wazazi waliokuzaa. Kuna vitu hauwezi kuvibadilisha, ni kubadilisha watoto waliowazaa. Unajua, unaweza enda kumagaze una changer viatu, unaweza enda kumagaze unauza koti ya mpya. Unaweza kushanje mwanamke hata kama hairuhusiwe, kwa tunaona watu wanawabadilisha kama viatu, lakini mzazi wako peu importe jinsi alivyo, atabaki mzazi wako na milele hautabadilisha hiyo. Mungu ni mwema sana. Kuna mambo ambayo hawezi kubadilisha. Ndio maana jamani ya muhimu sana, na inahitajika kuiangalia pia umuhimu wake. Na kila kusanyiko ambako utajikuta ya kwamba mafundisho yao yanaleta matatizo ya kubomoa jamaa, yua kama hawatume na Mungu. Maana katika mpango wa Mungu, Mungu anaheshimu jamaa sana. Fanya angalisho wakati utajikuta na elimu fulani yoyote, mafundisho wala maelekezo inayokuteka mbali na wakwako wa jamaa lako. Biblia inasema asiyejua kuwalinda wa nyumbani mwake ni zaidi asiyeamini. Leo tuna mtindo fulani wa mafundisho ambao umekuja kubomoa jamaa, ijapokuwa aliye na misio ya kubomoa jamaa ni shetani. Maana anajua ya kwamba jamaa ikibomoka patakuwepo matatizo mengi yatakayosumbua ulimwengu. Hayo tutayazungumzia kwa siku zijazo. Usiwe haraka, endelea kutufata. Naamini Bwana atatuwezesha. Mungu anajua ya kwamba ni vigumu kuishi bila jamaa, na kwa sababu hiyo akaumba jamaa.
Ndio maana ufanye angalisho na jamaa. Kama kuna kitu ambacho inahitajika kulinda kanisani, kutetea, kuinua, ku entretenir vizuri ni familia. Maana matatizo mengi yamekumba ulimwengu ni wakati ulimwengu umekataa jamaa kulingana na mpangilio wa Mungu. Wazazi wanazala watoto hawapendi kuwalinda ndani ya jamaa, wanawatuma kumakreshi, na hiyo pepo inaanza kuambukia hata mingine yetu. Nadhani ndio maendeleo ni kusirimuka. Wazazi hawana wakati, wamama hawana wakati, wamepoteza jamaa imepoteza nafasi yake. Ila Mungu alijua kwamba ili dunia iwe na stabilite, ili wanadamu waishi katika hali ya nzuri kipsikolojia, kiafya, inahitajika wawe katika jamaa, na jamaa iliyo na mfano wala inakuwa na image ya kimungu. Ndio maana Zaburi inakia kusema kwamba Mungu, ukiangalia huyu rafiki yetu Zaburi, tutafute kujua, tumtafute yuko wapi, anakaa wapi. Huyu rafiki yetu Zaburi, ukitafuta kujua kwenye anakuaka, unaweza kumpata katika mwingine mwe inaitwa Agano la Kale. Na katika hiyo mwingine unaita Agano la Kale kuna miji mingi sana, na kuna mji mmoja ndani yake anakaa huyu mrafiki yetu Zaburi. Utampata kwenye 68 na mstari wake wa 7 hadi wa 5 hadi 7. Tusikilize hekima yake pia, paske ni mwenye hekima naye, kwa kuwa naye ana hekima nyingi. Ukimfuata kwa busara atakusaidia, kwa sababu mimi amenisaidia. Ndio maana ninamtafuta tena huyu katika tatizo kama hili la jamaa. Acha nimuite atuambie anawaza nini sasa. Basi ndugu Zaburi, tuambie kwanza pale kwenye sura yako ya 68 mstari wa 5 hadi 7 unatuambia nini basi na wewe? Aseme Mungu baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Ee Mungu, ulipotoka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani. Nafurahia hekima hii. Baba ya yatima, mteteaji wa wajane. Mungu hupea jamaa kwa walioachwa na kutupwa. Hii ni jambo nzuri. Wewe ambaye labda ulikuwa umechanganyikiwa, umepoteza msimamo, labda wewe unasema pastor, umesema jamaa iko compose na baba, mama, watoto, mimi sijui nitaipata wapi. Sasa nimetafuta maisha yangu yote sijawahi kuwa na jamaa. Labda ulikaa barabarani, ulizunguka ukitupwa huku na huku, labda unakaa saizi ninavyosema, unakaa katika nyumba ya kuwapokea watu ambao hawana jamaa, bali kuna tumaini pia kwako. Biblia inasema Mungu ni baba wa yatima. Hii ni jambo la kwanza. Anawatetea wajane, anawapewa jamaa wale walioachwa na kutupwa. Unajua katika ulimwengu huu matatizo ambayo ulimwengu itakuwa nayo siku zijazo. Unajua jinsi jamaa iko inaharibika na uharibifu uko inaendelea mwa hii dunia. Watoto watakuwa révoltés, kutakuwa babandi mingi, badelinquants mingi. Na ili kumaliza hii, nafikiri gouvernement haiko kutafuta mapranga mingi, ni kutafuta gisi ya kureconstituer, ya kufanya. Mimi nafikiri projet mkubwa ingepaswa kufanyika na gouvernement ambayo inapenda siku izayo nchi yao iwe nzuri na amani. Inahitajika kuencadrer famille, kurestaurer jamaa, kuipenda, kutafuta watu wa Mungu watusaidie ili tufanye jamaa kulingana na ile vision yenye Mungu iko nayo juu ya jamaa. Mungu anaposema kuhusu wajane na yatima, tunaweza kugusia pia waliotengana.
Maana nao wanakuwa katika matatizo ya kukosa jamaa. Watoto wanaochungwa na mzazi mmoja, hata wao Mungu anawajali. Unajua kuna matengano mengi yamejitokeza katika ulimwengu huu na yameweka vidonda walio wengi, ila wale pia Mungu anawajali, sababu katika vision yenye iko nayo ya familia anapenda kuwarejesha, awakamate, awaankadre. Jamaa ni jambo la muhimu sana kwa uheri wake binadamu. Yaani nasema nini? Juu ya uheri, juu ya bonheur ya mwanadamu, hakuna kitu kizuri kama jamaa, ambako Mungu alitayarisha kwenye mtu atapata uheri. Mpangilio wa jamaa, Mungu akuumba jamaa iwe nafasi ya kupigana mangumi, iwe uwanja wa mapambano. Ikiwa imejitokeza kwenu, hiyo ni shetani amewaingilia, hiyo si mpango wa Mungu. Jamaa ni kitu, ndasema kwa Kifaransa, est une des plus grandes valeurs pour l'homme. Wengi wanafikiri na kutafuta valeur mu vitu vingine, lakini acha nikushtue na kuambia kwamba kitu cha muhimu sana kwa binadamu ni jamaa, na ndio maana Mungu hakuidharau, anaiangalia sana kwa heshima nyingi, isipokuwa wale ambao wamechanganyikiwa ndio wanaiangalia kwa madharau mengi. Ni kwako kuamua, je, iliyo ya muhimu kwako ni kukuwa na mali, nyumba nzuri, utajiri mwingi, wala jamaa njema yenye uheri? Unajua leo watu hawahangaikie jamaa, wanafikiri watapata heri na bonheur juu ya kuwa na mali mingi, manyumba mingi. Sasa watu wamesacrifice famille. Kuna kazi nyingi zinazofanyika leo na zisema ni kazi za shetani, zimetoka kwa Ibilisi. Mipangilio mingi ya dunia ya kuzimu na hii maONG ni ya kubomola jamaa. Hata ukikuja kutafuta kazi hawapendi kukamata watu ambao wana responsibility ya famille, wanawapatia waexpatrie pesa nyingi sana. Nataka nikwambie kwamba jamaa yako, mke wako, bibi yako hawana tu besoin ya madolari mamilioni. Heri bonheur haiko mwa zile pesa pia. Mungu anapenda jamaa iwe fasi na heri, wakae kwa pamoja kwa mapatano. Ila wengine walifikiri nikitafuta franga mingi sana ndastabilize familia yangu. Ndio, pesa ni moja ya vitu vinavyosaidia jamaa, ila ni kwako kuamua. Je, iliyo ya muhimu kwenu ni kukuwa na mali, nyumba nzuri, utajiri mwingi, wala jamaa njema yenye uheri? Utajibia. Na mimi nangoja ujibie swali hili. Nitapenda kuangalia wale ambao walijibia swali hili watakuwa wangapi. Unaweza kutuma message kidogo na unatia ka commentaire kako pale. Wewe una prefere nini? Kama uko baba, mama wala mtoto, una prefere kuwa na mali mengi, nyumba nzuri, utajiri mwingi, wala jamaa yenye heri? Baraka kubwa ya Mungu kwake kwetu sisi, wala baraka kubwa ya Mungu kwake kwetu kupitia Abrahamu, baraka kubwa ya Mungu kwetu kupitia Abrahamu inalenga jamaa. Tena yasisitizwa toka siku ya kwanza iliyotangazwa habari njema katika Yesu Kristo kupitia Injili. Katika baraka kubwa Mungu aliacha niseme, labda uelewe vizuri, ni pime kupanua panua ili usikie nataka kusema nini. Baraka kubwa ambayo Mungu ameileta kwa ulimwengu na ambayo ameagiza Abrahamu inahusu jamaa. Kwa nini? Tukimtafuta tena ule rafiki yetu mwenye hekima, huyo ambaye ni vizuri kukaa pembeni yake, kitabu kile chake cha Mwanzo, huyo Mwanzo huyo tumuite tena, tusikie anatuambia nini. Unaposoma Mwanzo huyo 12:3, kuna mambo Mungu alimwambia Abrahamu, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa wetu aliyemwambia Mungu aliyoambiwa Abrahamu na Mungu ni kuhusu baraka za jamaa. Naifurahia hii, uikamatie vizuri.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Acha tumfuate tena mwingine rafiki yetu huyu mwenye hekima huyu, Matendo ya Mitume huyu. Pima jaribu kumtafuta, sijue kama unajua anapatikana wapi, lakini utampata katika taifa inayoitwa Agano Jipya, na katika ile taifa kuna masehemu mbalimbali. Yeye unamtafuta, utamkuta akiwa pale nyuma hivi vitabu vya Injili utampata pale. Anaitwa mwenye hekima Matendo ya Mitume huyu. Matendo ya Mitume 3:25. Nyinyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliyapana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote ulimwenguni zitabarikiwa. Elewa umuhimu wa jamaa. Ndipo nilitafuta kukubeba pale. Najua una mambo mengi yameingia kichwani mwako na ungitamani ya kwamba upate mwangaza zaidi. Unatufata, labda kipindi hiki ni mara ya kwanza unakisikia na kimewekwa tayari sasa kwenye redio yako Sauti ya Msalaba. Utakifata wakati mwingi, utakuwa pamoja nasi, na siku zijazo tutakapokuwa na studio, naamini tutakuwa tukikaa wengi kwenye studio yetu tukijadiliana, tukipeana pia experience zetu na kujaribu kutafuta kujua Mungu amefanya nini katika jamaa zetu. Ila acha niseme ya hayo umeyasikia. Ikiwa na mapendekezo na maswali na ungitamani kusaidia sisi wasikilizaji, basi unaweza kuyatuma pia. Kwa sasa tutashukuru kupata mesaje zako. Kama unavyojua redio yetu hatujakuwa na studio, tunatumika en différé. Ndio maana labda utaona maswali ukiyatuma wala mapendekezo tunaweza kuyapana kwa kipindi kijacho, ili tuwe na muda ya kuienregistrer na kuyasukuma hewani upate kuyafata popote unapopatikana. Ningitamani kuomba na wewe, labda unapitia matatizo ndani ya jamaa yako, jamaa imekuwa uchungu kwako, umekuwa mtu wa machozi makubwa, hauna furaha ya kuishi. Labda hapa ninasema ulitafuta kukatisha, ulikuwa umekatishwa tamaa, ulitafuta kukimbia na shetani alikwambia seule solution ni kukimbia. Labda kuna mavua ingine shetani alikwambia na wewe gisa anaanza kufanya hivi na wewe anza fanya hivi. Labda huko mtoto ambaye umekosa raha, ulikosa upendo, ulikosa ulinzi, ulijikuta umekuwa révolté juu ya na umekuwa très uko na colère juu ya kwa dunia kulingana na mambo uliyoyapitia ndani ya jamaa. Nataka kusema na kuomba na wewe, nataka unifate kwa makini na uitoe hiyo tatizo yako, iweke, uiletee Bwana. Nasema uiletee Bwana ambaye anaweza yote, Mungu anayefariji, anayeleta tumaini kwa waliopoteza tumaini. Kama uko baba wala uko mama, nikitamani kuomba nawe hata kabla sijapata yale maswali yako na mapendekezo, ila unaweza ukayatume, na nitaka nikwambia kwamba ukitamani kuzungumza nasi wala kutuona wala una matatizo ya binafsi, ulihitaji kupata maombi ya kibinafsi, sababu kuna njia umezipitia, unajisikia kukosa amani na ulitamani kutembea upya ndani ya jamaa yako, tunapatikana Katindo en face na ex Cadeco Katindo, yaani tuko mbele ya ile uwanja ilikuwa soko ya Cadeco Katindo. Utaona kwenye mlango ya bleu banaandika Centre de Formation Chrétienne Assemblée Locale Rema Center. Kunaweka mipango ya kanisa na hata frequency ya radio. Tunakuwa hapo, ukifika pale utatuona kila asubuhi, lundi, mardi, mercredi, jeudi, tuna ibada ya asubuhi, na kisha ibada hiyo tunaweza kuzungumza. Siku ya tano tuna ibada saa 10 hadi 17h, na Jumapili tuna culte de 9h à 11h30. Ila Ukinifixe rendezvous kwa muda ambao utajisikia kuwa tayari, unaweza kuniambia tunakutanana, hata singekuwa kanisani, nitaipanga kuwa pale kwa ajili yako. Naamini kwamba tumeitwa kwa ajili ya kazi hiyo. Basi acha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, namweka mpendwa huu msikilizaji mikononi mwako. Mungu ambao una vizio juu ya familia, uko na ila ambao unatamani wala matakwa ya jamaa, wewe ndiwe mwanzilishi wa jamaa. Naombea dada huu, mama huu, kijana huu, baba huu, naomba mkono wako wa nguvu kuwagusa. Wewe ambaye ni baba yatima na wajane, wewe unaipatia jamaa wale walio wamepoteza jamaa, wafariji watu wako hawa, na kataa kazi zote za giza juu yao, na amrisha kila mpango ya kuzimu kutoweka juu ya maisha yao. Ingekuwa heri Bwana watembelee na watendee mema, kwa jina la Yesu, amen. Tuonane kwa kipindi kijacho. Pia naamini ya kwamba mahubiri haya ikiwa nimeyafata katikati, ikiwa umefata kipindi hiki katikati, tutairediffuser na utaipata tena yote wakati ya rediffusion. Na endelea kuwa pamoja nasi, tutafurahia kupata mapendekezo yako. Bwana akubariki, tuonane tena. Amen.